Katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote mlioko hapa, lakini wale wanaoabudu nasi online. Hii ni Kwaresma. Neno kuu linalotuongoza katika Kwaresma ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Hagai, ule mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Consider your ways. Zitafakarini njia zenu. Tafadhali ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 13. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 13. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 13. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 48. Mwanzo 48 mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 48 mstari wa 17 mpaka wa 20, andiko letu la pili. Na neno la Mungu lasema hivi: Yusufu alipoona ya kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraim, ikawa vibaya machoni pake. Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraim ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akisema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na akufanye kama Efraim na Manase. Akamweka Efraim mbele ya Manase. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu na uweza wako wa ajabu na ufunuo wa neno lako katikati yetu. Upende kusema na kanisa lako tena asubuhi ya leo katika Kwaresma ya mwaka huu. Tubariki sasa na daima katika jina la Yesu jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma na tumekuwa tukitafakari njia zetu katika mwezi huu na katika siku hizi 40 za mafungo na toba, na tumekuwa tukiangalia mambo ambayo pengine yametesa maisha yetu. Kichwa kinachotuongoza au mada yetu ya Kwaresma ya mwaka huu, nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Discipline is destiny. Nidhamu ni heshima. Nidhamu ni hatima. I'm sorry. Nidhamu ni hatima. Na asubuhi ya leo, jana nilizungumza habari za mambo ya wanaume, na leo asubuhi ninaendelea kidogo. Pengine wiki hii inaweza ikawa wiki ya wanaume, lakini hapa tuna kichwa kidogo, subtitle inayosema Adam uko wapi? Where are you Adam? Adam uko wapi? Where are you Adam? Na hii ndiyo sauti ambayo Mungu alimuita Adamu katika bustani ya Edeni siku zile. Mungu alipokuja katika familia ya Adam na Hawa, na alipofika hakumuita Hawa, alimuita Adamu kwa sababu ya majukumu, responsibilities. Walikuwepo watu wawili, mwanaume na mwanamke, Adam na Hawa. Wamefanya dhambi ya kula tunda waliloambiwa wasile, na aliyemwongoza mwenzake kula tunda ni mwanamke. Lakini wakati Mungu anakuja kuita, hakumuita Hawa au hakuwaita mko wapi, alimuita Adamu, uko wapi? Kwa sababu ya responsibility, majukumu ambayo Mungu alimkabidhi Adamu. Na asubuhi ya leo neno ambalo tumesoma katika kitabu hiki cha Mwanzo ni neno ambalo linatupa kutafakari njia zetu. Tunapoangalia juu ya nidhamu ni hatima. Na tangu day one, Mungu ni Mungu anayeangalia discipline, nidhamu. Hata kifo cha marehemu, yani kifo cha marehemu Adamu na wengine waliofuata, kimesababishwa na the lack of discipline, kukosa nidhamu. Mauti ya kwanza duniani ilikuja kwa sababu ya kukosa discipline, nidhamu. Naambiwa usile, ukala, ni kukosa discipline. Discipline ndio iliondoa destiny ya Adamu. Mungu alikusudia aishi milele, lakini mauti ikaja juu yake. Discipline, nidhamu ni hatima. Discipline is destiny from day one. Kutoka siku ya kwanza, from day one, Mungu anaangalia discipline kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa asubuhi ya leo sizungumzi sana juu ya discipline per se, lakini nataka niangalie juu ya wanaume ambao Mungu aliwapa majukumu. Jana tuliangalia moja ya jukumu ambalo Mungu amempa mwanaume, authority, mamlaka, uwezo, nafasi na neema, ni mwanaume kubariki watoto. Mungu ameweka nguvu ya kikuhani ndani ya mwanaume. Na hata jana nilisema nawafurahia sana wanaume wanaoweza kuamka asubuhi wakaja kwenye nyumba ya Mungu wakaabudu katika kizazi hiki cha leo. Na hapa tunazungumza juu ya mambo machache. Kwanza kabisa, kama unaandika unaweza ukaandika, wanaume wengi wameondoka kwenye nafasi ya ukuhani wa familia. Wanaume wengi wameondoka kwenye nafasi ya ukuhani wa familia. Na ndiyo maana asubuhi ya leo Mungu anamuita Adamu, uko wapi? Where are you Adam? Hii sentensi ni sentensi ya mtu aliyepoteza nafasi. Mungu alikuja, alitazamia atamkuta Adamu kwenye position yake, lakini anaenda, unfortunately hakumkuta kwenye position ambayo alimwacha. Na wanaume walio wengi, si wote, lakini walio wengi au walio wengi, hii inasema walio wengi, wachache sio, lakini walio wengi, baadhi yao, most of them wameondoka kwenye nafasi ya ukuhani. Wameondoka kwenye nafasi ya ukuhani.
Wakati mwingine hata ukitaka kuhubiri ufundishe, na hata jana nilipokuwa nazungumza very positive kwa wanaume huko mtandaoni kuliwaka moto hivyo, wanawake wanataka kuandamana kwa sababu majeraha wanayopata walio wengi katika kizazi hiki. Kuna grupu ya wanaume ilipita hapo kizazi cha nyuma, miaka ya 80, 70, 50 na 60 hivi mpaka kufika 20 mpaka kufika 00 huko 1900. Kuna tofauti kubwa sana na kizazi hiki kinachoanza miaka ya 90 kuendelea mbele. Yaani hichi kizazi cha internet, hawa wanaume wake sio. Yaani hawa hawana, yaani ukiwalinganisha unaweza ukawalinganisha na ile midoli kule Kariakoo inayo advertise nguo. Unaweza ukapita Kariakoo ukakutana a very handsome boy, ukimsogelea amevaa na kapero, amevaa na kofia, amevalishwa na jeans na t-shirt. Ukimsogelea unaweza ukampa shikamoo, kumbe mdoli. Kwa hiyo kuna very ceremonious husband, ceremonial husband, watu ambao wameondoka kwenye position. Actually, hii ni influence ya dunia, ni mambo yaliyotengenezwa ya maroho ya Yezebeli kuharibu uzao wa kiume. Na hapo tunapoelekea, pengine kama dunia haitachukua tahadhari na hatua stahiki za kusaidia hichi kiumbe kinachoitwa mwanaume, kinapotea kabisa juu ya uso wa nchi. Na ndiyo Mungu anauliza asubuhi ya leo, Adam uko wapi? Mwanaume uko wapi? Anyway, nilisema hata jana ya kwamba tunategemea kuwa na faragha ya wanaume, Men's Vision Camp, ambayo pengine tutakwenda kuulizana huko, uko wapi? Where are you Adam? Uko wapi? Mahali ambako Mungu alikuweka, kwenye mamlaka ambayo Mungu alikuweka, kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka, na hauko pale. Where are you? Uko wapi Adamu? Mungu anauliza kwa uchungu. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo katika Kwaresma ya mwaka huu, kila mwanaume na kila mtu aliye na mtoto au kijana wa kiume anisaidie kumuuliza swali hili ile ambalo Mungu anamuita Adamu katika bustani ya Eden. Where are you Adam? Hii ni voice, hii ni sauti, huu ni wito wa Kwaresma. Huu ni wito wa Kwaresma kwa wanaume wote. Where are you Adam? Adam uko wapi? Mungu anaangalia mahali ambako alikuweka, majukumu aliyokukabidhi, nafasi aliyokupa, promise au ahadi alizokuahidia, na hauko pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mwanaume wa leo ameondoka kwenye nafasi ya ukuhani wa familia. Na hii ni mpango mkubwa wa kuivuruga dunia. Ndio hicho kitu wanachosema New World Order, dunia mpya ya kishetani. Hii kuondoa ukuhani katika familia, mtu ambaye angeweza akasimama akaweza kubariki familia katika mambo mengi, lakini leo ameondoka kwenye nafasi ya ukuhani. Adam uko wapi? Hiyo ni moja. Mbili, badala ya kubariki familia, badala ya kubariki familia, baadhi ya wanaume wachache, badala ya kubariki familia, shetani amewafanya kuwa tanzi, misiba, ukatili mkubwa kwenye familia, magaidi ya kifamilia na wataabishaji wakubwa wa familia. Badala ya kuwa makuhani na kubariki familia, baadhi yao wamekuwa tanzi, wamekuwa misiba, wamekuwa ukatili, wamekuwa magaidi na wataabishaji wa familia. Wapendwa, Hata kabla sijaongea, ninataka kusisitiza, ombea sana mtoto wako wa kiume, lakini kaa naye karibu sana, umsaidie, umuokoe na roho ya Yezebeli. Kama ni bakora, mtie bakora za kutosha pale inapobidi. Lakini ombea wanaume wale wachache, hata kama huwajui, hata kama ni wanaume unaowaona wanasiasa kule kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, unaona kabisa huyu mtu ana influence, awe padri, awe mchungaji, awe mume wako, awe kaka yako. Ukiona ana element huyu ni mwanaume, please pray for him, muombe. Kwa sababu pia kubaki kama mwanaume na uweze kusimama kama mwanaume kupingana na roho la Yezebeli lililoharibu dunia sio kazi rahisi hata kidogo. Si kazi rahisi. Nataka niwaambieni hivi leo, si kazi rahisi. Na ninataka niwaambie wale wachache, wanawake wachache wasiojitambua, mjitambue asubuhi ya leo. Ukiona una neema, umeolewa na mwanaume ambaye ni responsible husband, anaweza kulipa ada ya mtoto, yani anaweza kukumbuka hata kuna mtoto akalipa ada asubuhi, ukaona ameamka asubuhi anasimamia watoto waende shule. Ukaona mwanaume ameamka asubuhi anaweza kusema piga rangi hapa, badilisha ukuta hapa. Yesu wangu, huyo mwanaume kama unaye, mafungo haya ya Kwaresma muombee. Muombee vibaya mno, shetani hataki kumuona, atachinjwa mbele yako ukimuona. Ikiwa wewe ni mwanamke, ni mtoto wa kike, kule ulikotokea kwenu unamuona una kaka yako. Kama Rebeka anasema Rebeka alikuwa na kaka yake anaitwa Laban. Yaani ukiona unaangalia nyuma unakuta kuna kaka yako, yani kaka yako ambaye ni mwanaume responsible husband, responsible brother, responsible, mtu ambaye anabeba majukumu, mwanaume anayeweza kuwasha gari siku ya Jumamosi au weekend akaenda kwenye viwanja, mashamba, anaweza kuotesha hata mti. Yaani ukiona mwanaume wa namna hiyo, please, please, popote pale duniani ni wa thamani kuliko dhahabu ya Ofiri. Balaa ni kwamba wapo wanaume ambao ni very responsible, wenye akili, waliobakia wachache duniani ambao hawapo ni dhahabu. Alafu ameoa mwanamke bomu, ananuna kuanzia asubuhi mpaka jioni kama puto, na kila saa ananungunika. Naomba uniletee yani unamsumbua mwanaume ambaye ni responsible. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Nilisoma katuni moja anasema mimi mume wangu kila siku yuko busy, anasafiri, anahangaika na biashara, hangaiki na mimi. Alafu kwenye ile katuni mwanamke mwingine akamwambia, naomba unipe namba yake. Give me that phone. Nipe namba yake. Manake haujui namna ambavyo ni wa thamani huyo mwanaume. Hujawahi kujua. Na hata wengine mmeamka asubuhi ya leo kitanda kimoja, wala yani hata huelewi alivyoamka wala alivyooga wala alivyovaa wala alivyoenda kazini. Wewe uko gubi gubi unakimbizwa na mbilikimo kwenye usingizi na vibwengo. Haujajua. Tupe namba yake kama amekushinda. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Ni wachache. Na waambieni mimi ni mchungaji. Na sio mchungaji wa ushirika huu wa Kijitonyama peke yake. Ni mchungaji wa mataifa 152 duniani kote. Hiki kichwa kinapokea information ya mataifa 152 duniani. Usiku wengi, yani mimi nahudumia watu saizi wameamka, baadaye wengine wamelala, wale waliolala wataamka tena, wa Marekani, sijui walioko China, walioko Japani, walioko Australia. Sio ninyi hapa Kijitonyama kwa Limaua peke yenu, msije mkanizingua hapa. Ninahudumia dunia nzima. I know, nina information ya dunia nzima. Kwa nataka nikuambie, mwanaume responsible huyo ni dhahabu ya Ofiri, ameadimika duniani na hayupo, na mauti imepanda madirishani mwetu kuwakatilia mbali watoto wa kiume. Tunahitaji sana protection, ulinzi. Kama alafu Una kaka yako responsible, umemnunia eti umemmutisha. Yaani hivyo mara unapambana naye, mara unamsema kaka yako responsible. Nenda kwa watu wengine ukute kaka zao walivyo. Wote wameolewa. Dada mtu ameolewa na kaka yake naye kaolewa. Kuna wanaume wengine ambao wewe unafikiri kwako ni mume na yeye ana bwana. Hivyo. Lakini umepata mwanaume original ninaowahubiri kwenye Biblia, umuombe. Na ndio wale ambao tunategemea kuwa na hizo vision camp, hizo men's vision camp kwa ajili ya kutengeneza wanaume original ambao wameharibiwa walio wengi na roho ya Jezebel. Anaweza kumpeleka, anaweza kumwangalia mtoto. Mwanaume ambaye anaweza kuondoka na watoto weekend akaenda nao akawapeleka, akahangaika na watoto, anawafundisha. Umpate wapi mwanaume kama huyo katika kizazi cha leo? Mmoja alinipigia simu kutoka nchi hizi za East Africa. Nisitamke hiyo nchi kwa sababu ya heshima ya nchi yenyewe, maanake ushuhuda wenyewe sio mzuri kwa kutamka nchi ya watu. Anasema yule mama alipata shida, akaniambia, mchungaji, sijui unazungumzaje. Jana aliposikia nikizungumza juu ya wanaume, akanicall kwa WhatsApp. Akaniambia, sijui unaniambia nini nikuelewe kwa majeraha nilionayo. Akaniambia, mchungaji, mimi ni mwanamke ninayepigana usiku na mchana, ninafanya kazi kuliko over duniani, na nimewekeza kwenye project mbalimbali, na nilikuwa na mwanaume ambaye akiamka yeye anaangalia mpira, nikitoka anabadilisha, anaanza kuangalia picha chafu huko chumbani. Akienda kwenye site ambazo mimi nimeweka huko vitega uchumi, tuna masupermarket, tuna nini, ni hela anaenda kuchukua na kwenda kutafuta wadada huko na michepuko. Akaniambia mimi hiyo nilijitahidi kuvumilia, kilichonisababisha nikapata kichaa, nikalazwa psychiatric mwaka mzima. House girl wetu aliondoka nyumbani, nikamchukua mtoto wa kaka yangu, alikuwa amemaliza masomo ya form 4 nyumbani, anisaidie kwa muda wakati unatafuta house girl. Sasa room ya watoto wangu walikuwa ni watoto wadogo. Kwa yule mvulana mdogo ambaye yuko darasa la kwanza, ndio nilikuwa namprotect na ninafahamu habari hizi ambazo ziko duniani. Kwa hiyo nikasema huyu mtoto kakangu asije akamharibu mwanangu wa kiume. Kwa hiyo asubuhi ninaamka, namwandaa mtoto, namvalisha, ni mfanyakazi anaondoka alfajiri. Ninamwandaa mtoto, alafu nikambeba yule mtoto nikampeleka chumbani, alafu nikamwambia baba, nikaweka alarm kwamba baba, saa fulani utaamka tu unisaidie kumwambia huyo kijana mpeleke mtoto kwenye basi. Ninamuondoa kwenye room. Si kwamba wana share room, yule mtoto wa kakaangu ana room nyingine, lakini naogopa nikiondoka anaweza akaondoka kwenye room yake akafuata kwenye room ya watoto wangu, na wale wengine wako boarding school. Unajua, alimpeleka chumbani kwa baba yake, na aliporudi jioni mtoto anaumwa. Anaumwa kabisa, mtoto anaumwa, anashindwa kukaa. Alipoenda kumpekua na muogesha, mtoto ameingiliwa kinyume cha maumbile. Ndio miji wanaume ya sasa hivi. Sasa hiyo baba mzazi alipomuuliza akamwambia, baba alinifanya hivi na hivi. Mtoto anaongea wa darasa la kwanza. Mama alikamfuata chumbani akamwambia, umefanya nini? Akamwambia, unajua nilijisikia nikazidiwa. Yeah! Mama akaanguka hapo hapo akazimia, akapoteza fahamu. Mwaka mmoja alikuwa psychiatric. Akiwa psychiatric amerudi, amekuta apartment zenye nyumba 10. Ameuza yule mpuzi. Mke wake anasafa na kichaa na bado huku nyumbani ameshauza vitu. Kaniambia mchungaji, that man you talk about, that man you talk about, hao ndio wanaume uliowazungumzia this morning ambao wanaweza kubariki familia. Nikamwambia twende taratibu. Anaambia ningetaka kupita kwenye simu nikukute uso kwa uso.
Kwa hiyo baadaye akaenda akakaa kwenye kituo cha mapadri na masista, wakamfanyia counseling. Hiyo problem ya mtoto wake ilimchukua miaka 3. Na mpaka hata jana naongea naye bado ana uchizi. Manake namna alivyokuwa anaongea kwenye simu, si kwamba ni mtu amepona, still ana jeraha la ndani. Nimesema hivi, badala ya kubariki familia, baadhi ya wanaume ni tanzi, misiba, ukatili, magaidi na wataabishaji wakubwa wa familia. Kwa hiyo ukiona umepata mmojawapo aliyebakia, huyo ni wa mbegu na umuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamtia moyo jana sana. Nikamwambia baadaye, akaniambia mchungaji, baadaye niliporudi nimejiendesha kwa shida, najaribu kurecover, lakini niliporudi kwenye hali yangu ya kawaida, na yeye ameshauza baadhi ya vitu, nilikosa uvumilivu wa kukaa naye. Kwa hiyo tukatengana kama miaka 10. Miaka 10 baadaye alirudi akiwa ameparalyze. Na ameparalyze huko kwenye maisha yake ufuska, kuhangaika naye, na baadaye naendelea na vipimo nikakuta ameathirika. Na hivi ninavyoongea na wewe ana miaka 2 amefariki. Ndio wanaume wanakoishia. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Ananiambia lakini ameniachia majeraha makubwa nikimwangalia mwanangu. Najaribu kufuta kile kitu kwenye brain ya mtoto. Sijui nitafanya nini. Nataka niseme watu wachache hapa, kama ningewaruhusu hapa wanawake watoe testimony, majeraha waliojeruhiwa ya ndani ambaye hata hawawezi kuongea, ukatili waliofanyiwa ambao hawawezi kuzungumza. Na sisi Lutheran, kanisa la KKKT Lutheran Tanzania, wiki hii ni wiki ya kuondoa ukatili duniani. Ni wiki na kichwa chetu kinasema mawazo mabaya ni chanzo cha ukatili duniani. Hii ni Kwaresma. Nataka kusema hivi, hoja ya tatu, shetani amewafungia wanaume wengi magereza, mahakamani, mahospitalini na baa za pombe mpaka usiku wa manane. Ukienda kwenye baa za pombe huwezi kukuta wanawake wengi, wako na watoto wao nyumbani, wanapitia kazi za shule, wanahangaika na tuition za watoto. Wanaume wako wanachoma nyama na ndizi za kuchoma na bia mpaka saa 8 za usiku, na wanahama baa kwa baa, baa kwa baa. Most of them. Huyu ndiye kuhani aliyetegemea aongoze ibada nyumbani jioni, yuko baa. Nenda baa zote, hata leo tembelea hizo baa, wako mpaka saa 8 za usiku, wako huko. Akipata cheo anahamia baa, akipata matatizo anarudi nyumbani, akipata cheo na kazi anahamia baa. Ndio maisha yake yanakuwepo huko. Shetani amewafungia hapo. Where are you Adam? Uko wapi Adamu? Uko wapi Adamu? Ambao sasa misukosuko mikubwa ya magonjwa mengi, kuendesha usiku ukiwa umelewa kunakosababisha ajali. Wengi wako mahospitalini wamepoteza viungo kwa sababu ya ajali. Wengine wameparalyze, wameendesha usiku, wamelewa, yani hivyo. Shetani anawachinja usiku na mchana. Hii mbegu ya kiume karibu inapotea duniani. Na Mungu anaita katika Kwaresma hii, Adam uko wapi? Where are you Adam? Lakini tuna falsafa yetu sisi ya Kwaresma ya mwaka huu. Unaweza ukawa na hekima kama ya Suleimani, au kusifu na kuabudu kama Daudi, au imani kama ya Ibrahim, au miujiza kama ya Musa, au hodari wa vita kama Yoshua. Lakini kama hauna nidhamu kama Yusufu, mwisho wako utakuwa uharibifu na mgogoro wa maisha. Uhuru wako wa kifedha na kiuchumi uko kwenye nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Kwa hiyo nidhamu ni hatima. Na hawa watu wa Bukoba wanasema, you may be Solomon in wisdom, or David in praise, or Abraham in faith, or Moses in miracle, or Joshua in war.
If you are not Joseph in discipline, you will end up in destruction and life crisis. Your total economic and financial freedom are in your self-discipline and life discipline. Therefore, discipline is destiny. Adam, uko wapi? Ni wito wangu kwa wanaume wote katika Kwaresma hii ya mwaka huu. Wewe na familia yako unajua responsibilities ambazo Mungu alikupa za kuibariki familia, za kufanya mambo makubwa katika familia yako. Na ninauliza asubuhi ya leo, wako wapi wanaume wale wa zamani watakaofikiri kwa ajili ya familia, wanaotengeneza future ya familia zao, wenye kauli ya kusema ndio, ndio, sio, sio, wanaojali? Wako wapi wale wanaume ambao wanajali, wanaojenga misingi ya familia, watakaoombea na kubariki watoto wao? Wanaume ambao wanaweza wakaombea na kubariki watoto wao. Unajua nguvu ya kuombea na kubariki watoto ambayo Mungu ameiweka katika mikono ya wanaume. Lakini leo wanawake walio wengi ndio wanaokuja kuombea watoto kanisani. Hata nikiuliza hapa mchungaji, mwanaume yupi aliyewahi kutoa sadaka kanisani akasema nimepeleka hii sadaka kwa ajili ya mtoto wangu? Tafuta huyo mwanaume hapa kanisani kama utakao muone. Mimi mwenyewe sijawahi kupokea sadaka ya mwanaume. Sijui, sikumbuki. Lakini wanawake wanaoletaga sadaka kwenye hii madhabahu, na namshukuru Mungu. Mungu ameweka kitu cha pekee. Inawezekana wakakosa fatherhood, wakakosa physical father, biological father, lakini Mungu ameweka spiritual father kwenye hii madhabahu. Na ndio maana mapadri wanaitwa mafadha. Mapadri wanaitwa mafadha. Wachungaji wanaitwa baba mchungaji. Mimi naitwa baba mchungaji, father wa watu wengi, sio wa mtu mmoja. Nimeona wanawake wengi wakija kwenye hii madhabahu na sadaka. Mchungaji, nimemleta mtoto wangu, umwombee na dhabihu na sadaka, umbariki. Hata asubuhi ya leo wanawake, hata Ijumaa Friday prayer, siku ya kuombea familia, utakuta wanawake. Sasa Friday prayer, Ijumaa ya wiki hii tutakuwa na maombi ya kuombea wanaume na wanaume wale wanaohitaji kuombewa. Unajua wewe ni breadwinner, ni mwanaume ambaye ni responsible. Na pengine mama una mtoto wa kiume, nataka kuomba kwa ajili ya hayo. Wale ambao wana kaka zao wa kiume ambao Mungu awainue, awasimamishe. Hawakawiage hawa watu kufa, kwa sababu shetani hataki kuwaona. Ijumaa tutawaombea. Utaona tena wingi wa wanawake wamejaa kanisani. Na wanawake wanakuja hapa na sadaka na dhabihu. Mchungaji, mtoto wangu anaenda form 1, anaenda shule, nampatanisha na madhabahu. Naombeaga watoto hapa. Wanawake ndio wanaleta watoto kanisani. Lakini ilikuwa ni kazi ya mwanaume alete hapa kanisani dhabihu na sadaka na kuwabariki hawa watoto kwa dhabihu na sadaka. Na ukiangalia ikitokea mwanaume aliyenyoosha mkono wake kwa mtoto kubariki, akatoa na sadaka ya mtoto, huyo mwanaume akamleta mtoto kwenye madhabahu, hiyo ni neema ya ajabu sana itakuwa juu ya huyo mtoto, kwa sababu yeye ni kuhani wa familia. Lakini zile responsibility zote za sadaka, za kubeba watoto kuwapeleka kanisani kwa sadaka, Ayubu mke wake hajawahi kutajwa. Ayubu alitamkwa yeye ndiye aliyekuwa anasogeza sadaka madhabahuni pa Bwana. Na unajua kilichotokea? Hata mke wake alimwambia Ayubu, kufuru ukafe. Lakini Ayubu alikuwa responsible father, kuhani wa familia. Akasema kama tulipokea mema, tusiogope kupokea na mabaya. Akasimama pale. Lakini Mungu baadaye alimrejeshea Ayubu watoto wazuri kuliko wale, ijapokuwa lilikuwa ni jaribu lililopangwa na Mungu mwenyewe. Lakini Mungu alimrudishia Ayubu, na Ayubu alikuwa anawasogeza watoto wake kwa sadaka. Ayubu sio mke wa Ayubu, lakini leo mke wa Ayubu ndiye anayesogeza watoto kanisani kwa sadaka, anawaombea wakiwa wanaenda form 4. Ni wamama wanakuja na watoto wao hapa, mchungaji, muombee mwanangu anakwenda kwenye mitihani, na hatuna muombea. Na ndio kazi tuliopewa, spiritual father.
Tunainua mikono yetu, tunawabariki, tunamwombea. Lakini kama angeletwa na baba yake, hicho ni kitu kingine sana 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 mno. Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Wako wapi wanaume ambao waliwahi kutoa sadaka? Akasema hii natoa sadaka, naenda naye kwa mchungaji, kwa padri, naenda kumbariki huyu mtoto kwa sadaka. Baba, jamani, you have to be father, not daddy. Unajua wanaume wengi wanaitwa madadi kila mahali, daddy, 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 daddy. Huko mtaani daddy, kwenye kwaya ya vijana daddy. Wanalea lea vijana huko kwenye kwaya za vijana, daddy, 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 daddy. No, you must be father. Lazima uwe baba. Na ukisimama hivyo watu wajue father, baba aliyebeba majukumu. Wanawake ni waombolezaji, na Mungu alisema, wako wapi wanawake waombolezaji watakaolia machozi mpaka wanaume watoke machozi, maana mauti imepanda madirishani mwetu. Na ndio maana unakuta kwenye makongamano ya maombi wanawake wamejaa, kwenye mikutano wanawake wamejaa, kwenye ibada za masifu ya asubuhi na jioni wanawake wamejaa, wanasimama kuomba. Ahimidiwe Mungu kwa ajili ya madhabahu ambayo Mungu anainua ma spiritual fathers wa kubariki hawa watoto. Wangeshaishaga kama tungekuwa bado tunasubiri wanaume mpaka waweze kuamka kule waliko. Na wapongeza wanawake wote ambao ni prayer warriors, mashujaa wa imani. Mungu akabariki uzao wa tumbo lako, watoto wako wakabarikiwe, kila utakalolifanya likafanikiwa. Wako wapi wanawake wanaosema amina hapa? Hautazaa mapoza. Ninawatamkia baraka kwa niaba ya wababa wote duniani. Ninawatamkia baraka uzao wako na watoto wako wakaitwe heri, na kila mtu atakayewaona awaite wabarikiwa. Wako wapi wanawake wanaosema amina hapa, wanaompigia Jehova vigelegele? Watoto wako watakuwa vichwa, hawatakuwa mkia. Watoto wako wataitwa heri, kila walifanyalo litafanikiwa. Vizazi vingi nyuma yao vitabarikiwa. Oh my God, uzao wa tumbo lako umebarikiwa mama. Wako wapi wanawake wanaosema amina, wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Sema haleluya. Naomba usimame mahali ulipo. My time is over. Tutakutana Ijumaa. Ijumaa nawaomba wanaume na wale wanaonisikia online, na yule mwanaume ambaye umemwacha amelala, ambaye mchungaji Kimaro anakuita Ijumaa. Yaani uanze kumuomba appointment. Maana siku hizi wanaume wenyewe hawapatikani mpaka uandike na memo na appointment, uandike kwenye diary. Haya, ambie save the date Ijumaa Kwaresma hii, maombi maalum Ijumaa hii awepo hapo, hasa wale responsible husband na wataka hapa, na wale bembea raha leo, wale bembea wale wa raha leo ambao bahati nzuri bembea na raha leo ni mabasi ya Tanga yote mawili, ambao wao ni bembea, maisha yao bembea, vyu vyu wanabebwa, kodi za nyumba zimelipwa, watoto wamelipiwa, bembea hao hao. Nao nisaidie kuwaleta hapa. Bembea na raha leo zote niletee hapa. Inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa. Ninawafunika kwa damu yako ya thamani asubuhi.